Pamoja na kumtaja mtendaji wetu wa kata, lakini niseme wilaya ya Nachingwea ambayo imempendeza sana Mwenyezi Mungu na kumpendeza Dr. John Pombe Magufuli mimi kuiongoza, inazo kata 36. Lakini katika kata 36, kata ambazo nimeona wananchi wetu wana ari kubwa ya kujiletea maendeleo ni pamoja na kata hii ya Mitumbati. Hongereni sana tena sana. Ninakumbuka kwa mara ya kwanza nimefanya ziara ya kusikiliza kero na malalamiko ya wananchi. Tulifanya mkutano pale shule ya msingi na mvua ilikuwa inanyesha, lakini bado mlikuwa hamjataja kero ya shule. Kero nyingine zilikuwa zimetajwa. Mvua ilipoanza nikawaambia, jamani, mvua imeanza. Mkaniambia hapa hapa bado tunaendelea, tuna kero zetu. Lakini nilipoanza kusikiliza kero na mvua ikinyesha, mlieleza kwamba moja ya kero kubwa mlionayo ni umbali mrefu wa watoto kwenda kusoma Kipaumbele. Baada ya pale tulikubaliana kwamba kimsingi lazima tupambane, tuhakikishe tunaanza. Sasa ukiona mambo yamefanikiwa kwenye kata, hasa mambo yanayohusiana na elimu, ujue kuna watu wawili wamesimama imara vizuri. Moja, afisa elimu kata ambaye ndio analea elimu kwenye kata. Mbili, mtendaji kata wake. Hao sasa ndo wanapeleka hoja kwenye ODC. Wakishapeleka kwenye ODC na wananchi nao wanaibeba kupitia kwa wenye viti. Ukiona mradi umefanikiwa, ujue afisa elimu kata amefanya kazi vizuri, mtendaji kata amefanya kazi vizuri, waheshimiwa wenye viti wamefanya kazi vizuri, diwani amefanya kazi vizuri, lakini kubwa zaidi ni wananchi wenyewe wamefanya kazi kubwa kwa moyo mmoja wa kujitolea. Hongereni sana. Mlipoanza safari hii nilidhani ingeweza kuishia njiani, lakini mmekwenda na kasi ya ajabu sana. Jengo hili lote hili mnaloliona, nguvu ya wananchi ni zaidi ya 85%. Hongereni. Zaidi ya 85% ni wananchi wenyewe. Mimi mliponipa wazo na mkaniambia mnazo tofali, kazi yangu ilikuwa ni ndogo tu, kuwashawishi kwa haraka. Nakumbuka kuna siku nilikuja tukagombana gombana hapa na afisa elimu kata na mtendaji, kwa nini hamjaanza? Wakasema hatuna simenti ya kuanzia kujenga, tofali zipo. Nikasema nitawapeni mifuko 30 na niliwaletea mifuko 30 ya saruji kwa ajili ya kuanza ujenzi. Lengo muanze mara moja. Baadaye tumekuja tumetembea hapa. Kwa kweli mtoto kutoka hapa Mitumbati mpaka kule Kipaumbele mbali ni mrefu sana.
Na barabara mbovu.
Mbali ni mrefu sana. Siku moja nilimuona mwanafunzi mmoja, tena alikuwa wa kike, mvua inanyesha, anaendesha baiskeli, shati lake lote limejaa udongo mwekundu lote. Mvua inanyesha, baiskeli haina sio medguard mnaita, kwa hiyo tope zinaruka, anawahi anatoka shuleni kurudi nyumbani. Jambo lile liliniumiza sana. Na niliposimama kumuuliza akaniambia ni mwanafunzi anayesoma Kipaumbele Sekondari, anayetokea hapa Mitumbati. Nilijua kabisa kwamba kumbe kilio cha wananchi wa kata ya Mitumbati kuwa na shule ni kilio cha msingi kabisa, na wajibu wetu kama serikali ni kuhakikisha tunawaunga mkono. Nilikuja nikafanya ziara hapa, nikawakuta wachache wenu, nikasema kwa jitihada ambayo mmeifanya hii, wajibu wangu ni kwenda kuishawishi halmashauri tukishirikiana na mheshimiwa diwani tukasukume tuweze kupata vifaa vya ujenzi. Na siku ile kazi mliyofanya nilitumia lugha ya Kiingereza ambayo watu hawakunielewa. Nisema kwa namna ambavyo watu wa Mitumbati mnafanya mradi huu, nilisema I love you so much Mitumbati. Na leo narudia tena kwa Kimwera, I love you so much Mitumbati. I love you. Yaani ninawalavu mpaka basi, kwa sababu mnapenda maendeleo. Nimeshaanza kupendwa oye.
Oye!
Kwani Mwera akimpenda Mngoni kuna ubaya?
Hakuna.
Sasa mbona mnanongwa?
Aya.
Kwa hiyo tulisema tutahakikisha tunawezeka. Halmashauri ikawa imeleta mabati, lakini wakaniambia kwenye upungufu wa mabati watapungukiwa wao mabati 70 kwenye ile bajeti ambayo mmeletewa. Na mimi nikatamka pasipo kujua mabati nitatoa wapi. Nikasema basi bati 70 nitaleta mimi.
Mungu ni wa maajabu sana. Nilisema nikiwa sijui nitatoa wapi, lakini niwathibitishieni katika bati 70 leo nimeleta bati 35 na Ijumaa ya wiki ijayo zinakuja bati 35 nyingine. Kwa hiyo jumla nitakuwa nimekabidhi bati 70. Na nimeona nisizicheleweshe hizi, ziendelee kwa ajili ya upauaji.